الحمد لله والصلاة وسلامه على رسول الله، أما بعد. يقول رحمه الله: ثاني عشر، يشرع للرجال زيارة القبور بين وقت وآخر. Ni sunna kwa wanaume kuzuru makaburi baina ya wakati na mwingine, liduai lahum, kwa ajili ya kuwaombea maiti hao, watarahumi alaihim, na kuwaombea rehma, watadhakuri lmauti wa ma ba'dahu, na kukumbuka na kwa ajili ya kukumbuka mauti na yaliyo baada yake. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, zuru lqubura fa innaha tudhakkiru lmaut. Zuru lqubura, yazuruni makaburi, fa innaha tudhakkiru lmaut, kwani makaburi hayo hukumbusha mauti. Kharajahu limamu Muslim fi sahihihi. وقال صلى الله عليه وسلم يعلم أصحابه إذا زاروا القبور أن يقولوا: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية، يرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. Hii ni moja katika dua anazozisoma yule zair mwenye kuzuru makaburi. Assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin, amani ikushukieni nyinyi watu hizi katika waumini na Waislamu. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na hakika akitaka Allah ni wenye kudirikini. Nas'alullaha lana wa lakumul afia, tunamuomba Allah kwetu sisi na nyinyi afia. Yarhamu Allahu almustaqdimina minna walmustaakhirin, Allah awarehemu wenye kutangulia katika sisi na wenye kuja nyuma. Hii ni moja katika dua nyingi zilizokuja za kuwaombea wale maiti. Amma nisau falaysa lahunna ziyaratul qubur, ama wanawake hawana wao kuzuru makaburi. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam la'ana zairati qubur, kwa sababu Mtume sallam amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi. Waliannahunna yukhsha min ziyaratihinna alfitna wa qillatu sabr, na kwa sababu huogopa kwa wanawake huogopewa fitna na uchache wa kusubiri. Wanawake hawana subra kubwa kama walivyo na subra wanaume. Kwa hiyo huogopewa fitna. Wanawake kuonekana makaburini ni fitna, kwa sababu wanaume wanakwenda kule, na pia uchache wa subra. Wa hakadha la yajuzu lahunna ittiba'u aljanaizi ila almaqbara, vile vile kwa wanawake kufuatisha majeneza mpaka makaburini kama vile wanaume wanavyopeleka jeneza, na wao haifai. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam nahahunna an dhalik, kwa sababu Mtume sallam amekataza jambo hilo, jambo la kuzika na kupeleka maiti fil qabri. Hili ni wanaume peke yao, iwe maiti ni mwanamume au mwanamke, wanawake hawaruhusiwi. Amma salatu ala almayit fi almasjid au fi almusalla fahiya mashru'atun lirrijali wan-nisa'i jami'a. Ama sala ya maiti, kumsalia maiti msikitini au katika musalla, sala hiyo ni mashrua, ni inatakiwa kwa wanaume na wanawake wote. Kama hata jeneza halijapelekwa msikitini, iko nyumbani, wanawake wanaweza wakamsalia maiti yule pale nyumbani, halafu ndio likapelekwa msikitini. Au kuna sehemu ya wanawake wanaweza wakaingia msikitini wakasalia jeneza. Qala Sheikh, hadha akhiru ma tayassara jamu. Asharhu hadhihi almas'alatu athaniyatu ashara wal akhira hawla ziyarati alqubur. Masala haya ya 12 na ya mwisho ni kuhusu kuzuru makaburi. Qala rahimahullah, Yushra'u lirrijal ziyaratu alqubur baina waqtin wa akhar, inatakiwa kuzuru kwa wanaume kuzuru makaburi baina ya wakati na mwingine, liduai lahum watarahumi alayhim, kwa ajili ya kuwaombea wale maiti na kuwaombea rehma, watadhakuri almauti wa ma ba'dahu, na kwa ajili ya kukumbuka mauti na yaliyo baada ya kufa. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, zuru alqubura fa innaha tudhakkirukum alakhirah, yazuruni makaburi kwani yanakukumbusheni akhira. Kharajahu al-Imamu Muslim fi sahihihi. Hadhihi ziyara lilqubur tuaddu ziyaratan shar'iyya, hii ziara ya kuzuru makaburi inahesabiwa ni ziara ya kisheria, likauniha wifqa ma jaa ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni muwafaka waliokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayastafidu minha alhayyu zair, anapata faida kwa ziara hiyo huyu aliye hai mwenye kuzuru, pia walmayitu almazuru, na huyo maiti mwenye kuzuriwa, wote wanapata faida, huyo aliye hai mwenye kuzuru, walmayitu almazuru, na huyo maiti mwenye kuzuriwa. Falhayyu zairu yastafidu thalatha fawaid, huyo aliye hai mwenye kuzuru huyo anapata faida tatu. Alula, faida ya kwanza, tadhakkuru almaut, kukumbuka yale mauti ilivyokuja katika hadithi, fa innaha tudhakkirukum almaut, kwani ziara inakukumbusha mauti. Kwa faida ya kwanza na dair, tadhakkuru almaut, ni kukumbuka mauti, lima yatarattabu alayhi min alistidadi lahu bil a'mali salihah, kwa yale yanayopangika kwa hilo kujiandaa na amali njema. Akikumbuka mauti ni kwamba atajiandaa kufanya amali njema. Lilhadithi alladhi saqahu ash-shaykh rahimahullah, kwa hiyo hadithi aliyoitaja ash-shaykh rahimahullah, Sheikh bin Baz, zuru al-qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, zuruni makaburi kwani yanakukumbusheni akhira. Fi lafdhin tudhakkirukum al-maut, yanakukumbusheni mauti, mauti tuliyosoma hapa nyuma. Wathania, faida ya pili, fi'luhu ziyara. Faida ya pili anayefanya huyu mwenye kuzuru, fi'luhu ziyara, ni kitendo chake hicho cha kuzuru. Wa hiya sunna sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ziara hiyo ni sunna ameiweka Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayujaru ala dhalik, mtu analipa thawabu kwa ziara hiyo. Wathalitha, faida ya tatu, al-ihsanu ila al-amwati almuslimin bidduai lahum, wafanyia wema maiti wa Waislamu kwa kuwaombea dua. Fayujaru ala hadha al-ihsan, pia analipwa kwa ihsani hii. Kwa hizo ni faida tatu ambazo anazipata mwenye kuzuru kaburi aliye hai. Wa amma almayitu almazuru, ama huyu maiti mwenye kuzuriwa, fa innahu yastafidu fi ziyarati shar'iyya ad-du'a lahu wal ihsana ilayhi bidhalik. Huyu maiti naye anapata faida kwa ile ziara ya kisheria, dua lahu, ile kuombewa, wal ihsana ilayhi bidhalik, na kumfanyia wema hiyo ya kwenda kumzuru kumwombea. Lianna al-amwata yastafiduna min du'ai al-ahya, kwa sababu maiti wanapata faida kwa dua za hao walio hai. Wanapata faida maiti kwa dua za walio hai. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kwa hiyo wanapata faida hiyo ya kuombewa na walio hai. Amma ziyaratul qubur min ajli du'ai ahliha walistighathati bihim wa talabi qada'i alhajati minhum wa nahwi dhalik fa inna hadhihi ziyara la yastafidu minha almayit. Ama kuzuru makaburi kwa ajili ya kuwaombea wale maiti Walistighathati bihim, kuwaomba, adduai min ajli duai ahliha, kwa ajili ya kuwaomba wale maiti. Walistighathati bihim, na kutaka kuokolewa na maiti. Wa talabi qadai alhajati minhum, na kutaka kukidhiwa haja na wao. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Fa inna hadhihi ziyara la yastafidu minha almayit, ziara hii maiti hapati faida yoyote, kwamba yule aliye hai anakwenda kumuomba yule maiti pale, maiti atapata faida gani? Hapati faida akiombwa. Wayatadhararu biha alhayyu, ziara hii anapata madhara yule aliye hai mwenye kuzika pale. Falhayyu yatadharrar, huyu aliye hai ndiye anayepata madhara. Liannahu faala amran la yajuz, sababu amefanya jambo ambalo halifai. Idh huwa shirkum billah, sababu hiyo ni kumshirikisha Allah. Allah ndiye anayeomba, anakwenda kumuomba maiti ashakufa. Walmayitu la yantafi'u, na maiti hapati manufaa yoyote. Liannahu lam yad'u lahu, sababu huyo aliye hai hakumuombea yule maiti, bali alimuomba maiti. Wa innama du'iya min duni llah, aliombwa huu maiti badali ya Allah. Waqad qala ash-shaykh rahimahullah fi mansikihi fa amma ziyaratuhum liqasdi ad-du'a 'inda quburihim, ama ziara zao kwa makusudio ya kuomba mbele ya makaburi yao, au al-uqufi indaha, au kukaa itikafu pale katika makaburi, au sualihim qadaa al-hajat, au kuwa wakidhi haja, au shifaa al-mardha, au kuwa wapoze wagonjwa, au suala Allahi bihim au bijaihim, au kumwomba Allah kupitia wao maiti au kwa jaha zao, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Fahadhihi ziyaratun bid'iyya munkara, hii ni ziara ya uzushi yenye kukanushwa. Lam yashraha Allah wala rasuluhu, ziara hii hakuifanya Allah wala mtume wake, wala faalaha salafu salih, wala hawakuifanya watu wema waliopita rahimahumullah. Bal hiya min alhujr alladhi naha anhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, bali hii ni katika hujr, maneno mabaya aliyoyakataza mtume sallallahu alaihi wasallam kusemwa makaburini. Haithu qal zuru alqubura wala taqulu hujra, zuru alqubura wala taqulu hujra, zuruni makaburi na msiseme hujr. Hujr ndio hayo maneno mabaya ambayo yamekatazwa kusema pale, kusemwa. Wa hadhihi al-umuru al-madhkura tajtami'u fi kauniha bid'a, mambo haya yaliyotajwa yanakusanyika kuwa yote ni bid'a, ni uzushi. Walakinaha mukhtalifatu al-maratib, lakini yamekhiana zile daraja zao haya maneno. Fabaadhuha bid'a wa laysa bishirki, baadhi yao ni bid'a si ushirikina. Kaduai llahi subhanahu inda alqubur, kama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya makaburi. Fahamu hii ni kwamba mtu kwamba popote akimwomba Allah hatakubaliwa mpaka akamwombe Allah makaburini. Hii itakuwa nini? Ni bid'a. Hii itakuwa ni bid'a. Kaacha kumwomba Allah msikitini, nyumbani, akaenda kumwomba Allah makaburini, kamuomba Allah lakini kaenda kumwomba kule makaburini, hii ni bid'a. Ndio kadua illahi subhanahu inda alqubur wa sualihi bihaqqi almayit wa jahihi, na kumwomba Allah kwa haki ya maiti na kwa cheo chake na mfano wa hivyo. Hiyo ni bid'a. Wamuomba Allah lakini kena kumuomba pale makaburini kwa jaha ya maiti. Wa ba'dhuha min ash-shirki al-akbar, na baadhi ya mambo hayo yaliyokatazwa ni katika ushirikina mkubwa. Kaduai al-mauta walisti'anati bihim wa nahwi dhalik, kakuwaomba wale maiti, walisti'anati bihim, na kutaka msaada kwa maiti, Wa nahwi dhalik. Hii ni ushirikina. Ushirikina, wenda pale wamuomba maiti, maiti nipe kitu kadha, naomba kitu kadha, naomba mtoto. Maiti, maiti akupe mtoto. Kwa hiyo hii ni katika ushirikina. Wakana sallallahu alaihi wasallam yuallimu ashabahu idha zaru alqubur an yaqulu assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina walmuslimin. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha masahaba wake wanapozuru makaburi waseme hivi: assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina walmuslimin inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya yarhamu Allahu almustaqdimina minna walmustaakhirin. Wa huwa fi sahihi Muslim, dua hii iko katika sahihi Muslim. Wa huwa duaun min jinsi ma yaquluhu sallallahu alaihi wasallam inda as-salati ala al-mayyit min ad-du'a wat-tarahumi wal-istighfar. Hii ni dua ambayo ni katika jinsi anayoyasema Mtume wakati anapomswalia maiti, min ad-du'a, katika kumwombea, wat-tarahumi wal-istighfar, na kumwombea rehma na kumtakia maghfira huyo maiti. Wa am qira'atu al-Fatiha inda ziyarati al-qubur ala ruhi al-mauta, ama kusoma Fatiha wakati wa kuzuru makaburi, kusoma ala ruhi al-mauta, kwa roho ya maiti, fahuwa amalun la asla lahu fi shar'i Allah, hii ni amali ambayo haina asili yoyote katika sheria ya Allah, bal huwa min albid'a, bali ni katika uzushi. Ala ruhi fulan, ala ruhi fulan al-Fatiha, kama wanavyofanya. Hii ni uzushi, hauna asili yoyote. Wama hadha tajidu an-nas, tajidu min an-nas man ya'malu bihadha al-amri ghayra al-mashru' au ghayr al-mashru'. Pamoja na hivyo utakuta watu wanaofanya jambo hili ambalo halikuwekwa katika sheria, jambo la kusoma Fatiha, jambo la kusoma Qur'ani katika makaburi. Wayatruku amran mashru'an fihi naf'un lahu wa limautah, na anawacha jambo linalotakiwa kisheria ambalo lina manufaa kwake na kwa maiti wake. Jambo gani? Ile kumuombea yule maiti. Hii ndio manufaa kwa maiti na ina manufaa kwa huyo aliye hai mwenye kuzuru kwa kupata sunna na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi? Amma nisau falaysa lahunna ziyaratul qubur, ama wanawake hawana kuzuru makaburi. Anna rasula sallallahu alaihi wasallam la'ana zairati alqubur, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi. Thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala la'ana Allahu zawarati alqubur, Allah awalani wanawake wenye kuzuru makaburi. Wa qawluhu zawarat laysa lilmubalagha bal linnisba, neno zawarat si mubalagha wenye kuzuru sana, hii ni ya nisba, ai dhawati ziyara, wale wanazuru tu, wanawake wenye kuzuru makaburi. Haina maana kwamba wenye kuzuru sana, wakizuru kidogo inafaa. Waliannahunna yukhsha min ziyaratihinna alfitna, na kwa sababu huogopewa kwa ziara yao fitna. Wa qillatu sabri, na uchache wa kusubiri pia unaogopewa kwa ziara ya wanawake. Lianna almar'ata adhafu min arrajuli, sababu mwanamke ni dhaifu zaidi kuliko mwanamume. Wa sari'atul jazai watasakhut, na ni haraka aljaza, ili kulalamika, watasakhut, na kuchukia, ni haraka mwanamke hayo. Masala haya ni khilafia, masala ya kuzuru mwanamke makaburi na kutozuru ni masala maulama wamekhtalifiana. Sheikh Al-Albani rahimahullah huwa yujawizu, anajuzisha wanawake kuzuru makaburi, na ana dalili zake nyingi.
Ana dalili nyingi amezielezea katika Ahkamul Janaiz. Minha Mama Aisha radhiallahu anha alizuru kabri ya ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakar. Pia hadithi ya Mtume alipomkuta yule mwanamke mmoja analia juu ya kabri, akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Allah na subiri, hakumwambia usizuru. Kwa ana dalili nyingi pia Sheikh Albani zinazoonyesha jawaz ziyarati nisai lilqubur. Pia hadithi hii kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, pia ni hadithi inayotolea dalili Sheikh Albani kwamba ile amri ni am kwa wanaume na wanawake, fazuruha fa innaha tudhakkirukum almaut, wanawake pia wanatakiwa wakumbushwe mauti, sio? Kwa hiyo ni masala khilafia haya. يقول وهكذا لا يجوز لهن اتباع الجنائز إلى المقبرة، na kama hivyo haifai wanawake kufuata majeneza mpaka makaburini, lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam nahahunna an dhalik, sababu mtume amewakataza jambo hilo. Fa an Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaiha, tumeamrishwa kukatazwa kufuata majeneza, tumekatazwa kufuata majeneza, walam yu'zam alaina, lakini hatukutiliwa mkazo makatazo hayo. Walam yu'zam alaina, hatukutiliwa mkazo katazo hilo. Amma salatu ala almayyit fi almasjid au fi almusalla fahiya mashru'atun lirrijali wan-nisaa jami'a. Ama kumsalia maiti msikitini au katika musalla, hili jambo hili linatakiwa kwa wanaume na wanawake wote, si kwamba wasali kwa pamoja, lakini wote wanatakiwa wasalie maiti, wanawake nao wamsalie maiti huko nyumbani. Ai idha jaat almar'atu almasjida, mwanamke akifika msikitini, wanudiya lis-salati ala almayit, na ikalinganiwa maiti kusali, akisikia kwamba salatu aljanat salatu ala almayit, na yuko katika musalla wao wanawake, anasimama na anasali kusalia jeneza. Fahadha amrun mashru'un lirrijali wan nisa'i ala haddin sawa, hili jambo linatakiwa katika sheria kwa wanaume wanawake pamoja sawa sawa. Qala Sheikh rahimahullah, amma as-salatu ala al-mayyit falam tunha anha al-mar'a, ama sala maiti hakukatazwa mwanamke. Falam tunha anha almar'a, mwanamke hakukatazwa, sawaun kanat as-salatu alayhi fil masjid au fil bait au fil musalla, ni sawa ilikuwa sala hiyo ya kumsalia ni nyumbani au ni msikitini au nyumbani au katika musalla. Wakana an-nisa'u yusallina ala al-janaiz fi masjidihi sallallahu alayhi wasallam ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ba'dahu, walikuwa wanawake wakisalia majeneza katika msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kufa kwake pia walikuwa wakimsalia maiti. ثم ختم الشيخ رحمه الله هذه الرسالة النافعة المباركة بقوله: هذا آخر ما تيسر جمعه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. يقول الشيخ عبد الرزاق: وأسأل الله الكريم أن يجزي الشيخ عبد العزيز ابن باز رحمه الله خير الجزاء، وأن يعظم له الأجر، وأن يرفع درجته في عليين، وأن يغفر له ولجميع علمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وأن يصلح لنا شأننا كله، وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن يحسن لنا أجمعين الختام، وأن يحيينا مسلمين، وأن يتوفانا مؤمنين غير ضالين ولا مضلين، وأن يهدينا أجمعين إليه صراط مستقيم. سبحانك اللهم بحمدك، Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu a'lam.